Mimi nilikuwa muhanga wa ndoa, yani ili somo ulikuwa unalifundisha leo hapa ni kama ulikuwa unanisema mimi.
Ni kama nilikuwa nakusema wewe.
Yaani ili lilikuwa limenifikia mimi mwenyewe kabisa.
Aha.
Nimeteseka kwenye ndoa ndani ya miaka 14. Uchumi wangu, yani mke wangu nilikuwa naishi naye alikuwa ndo agent wa waganga wa kienyeji.
Miaka 14.
Miaka 14.
Mke wako ni kwa waganga.
Ni agent niseme, yani yeye ndo alikuwa agent.
Agent manake anapeleka watu.
Yaani nikipata pesa nikiwa katika kazi zangu za usafirishaji, mimi nilikuwa nafanya kazi za usafirishaji kwenda nchi za nchi.
Ndio.
Kila pesa ninayoipata ananiambia mume wangu kuna mganga amepatikana mwingine, yani huyu ni kiboko, kila kitu chako kitakaa vizuri.
Mke wako.
Mke wangu
Aha.
Mtume, hiyo kazi yani huo agent wa mke wangu ni zaidi ya waganga 70.
Waganga 70.
Ni zaidi.
Aha.
Miaka 14 natafuta pesa. Kuna watu wanafanya kazi ya transport nadhani wapo wanajua.
Miaka 14.
Miaka 14 mi uchumi wangu wote hamna ninachokifanya zaidi ya naambiwa mganga huyu kaja, na wengine walikuwa wanakuwa nyumbani, nikiwa safari wako nyumbani wanafanya shughuli.
Waganga.
Waganga wenyewe wako nyumbani wanafanya shughuli zao.
Ukiwa safarini unawaacha nyumbani.
Wakati nimetoka nyumbani nishachoka habari za waganga, niko katika safari zangu. Nimefika katikati hapo Kibaigwa, nadhani wengi wanajua, kuna wadada wawili walinipiga mkono wakitaka usafiri.
Wadada.
Wawili. Nikawapakia kwenye gari. Wakati na wamepanda kwenye gari tunaendelea na safari, simu ikapigwa ya nyumbani huku. Kuna pesa nilikataa kuitoa, kuna mganga alikuwa anatakiwa aje. Sasa nikasema leo mimi sitoi pesa kwa ajili ya waganga, nimeshachoka.
Aha.
Sasa ile pesa kutokuitoa ikaleta matusi.
Kutokuitoa
Sasa uzuri, kwa sababu nilishachoka na madhabahu nilikuwa sijui, nikaweka simu loudspeaker, yani sitaki kelele zake yani.
matusi.
Watu hao wakawa wanasikia sasa, wadada wawili. Baadaye wakawa wananiuliza, kaka, mbona simu hii ni ya matusi vipi, shida ni nini? Nikamwambia huu ni mke wangu, nishachoka uajenti wake wa waganga, kila siku nabadilishiwa waganga, nafanya kazi najituma usiku kucha, lakini pesa yangu yote nagawana na waganga, nafanya kidogo maendeleo, pesa yote inaenda kwa waganga.
Aha.
Huyu mimi nimeshamchoka. Yule dada mmoja akaniambia, una imani?
Aha.
Nikamwambia dada, na imani kwa sababu nimeteseka sana, imani ninayo. Yaani kama kuna sehemu unaweza ukasema nifanye, mimi nitafanya ili niepukane na haya masuala ya uganga. Alitoa kichupa hichi hapa cha mafuta, akaniambia, akafungua.
Cha mafuta.
Alipofungua akanipa vizibo hivi vitatu, akaniambia kunywa kwanza. Nikanywa, kwa sababu tayari nishapita kwa waganga, haya mambo mengine mimi naona ni sawa tu kwangu. Mimi nikanywa bwana. Yale maji ya mafuta ya upako na maji ya upako yalinifanya nilivyorudi Dar, nikapaki gari ofisini, sikuenda nyumbani, nikafikia guest
Ukafikia guest.
lodge, nikafikia, siendi kukanyaga huko nyumbani, na mafuta yangu tena naoga na kunywa najipaka. Sasa mawasiliano akaendelea na huyu dada, utanisamehe kidogo kwa muda.
Aha.
Akaniambia, hey, umefika Dar? Nikamwambia nimefika. Unajisikiaje? Nikamwambia mwili wangu uko strong, yani niko sawa sawa. Sasa hii madhabahu iko wapi? Akaniambia subiri, usiwe na haraka, nitakupeleka.
Aha.
Nataka niende. Nikawa mimi mwenyewe ndo sasa nataka niwe kiongozi wa kufika mapema hapa, na kati sijui kinachoendelea zaidi. Siku hiyo niko hapa nikaandika maombi 12. Mungu unipe mke sahihi na nifunge naye ndoa kwa njia rahisi.
Aha.
Na mengineyo ambayo niliandika nilijibiwa, lakini nadili na hili la leo.
Aha.
Kweli mtume, Mungu wa madhabahu hii anatenda. Wanaume wenzangu, hapa ni mahali penyewe. Mnavyoniona hapa, mimi nimekuwa mwanaume kwa neema ya hapa.
Umekuwa rudia hiyo.
Mnavyoniona hapa, mimi nimekuwa mwanaume kwa ajili ya madhabahu hii.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Mimi nilikuwa naendeshwa tu, kila nikiambiwa hichi mimi sawa. Yaani ulivyokuwa unasema hapo, wewe ulikuwa unanisema mimi, sio wengine, ni hapa mimi. Twende hivi, amekuja mimi hivi. Huku yani vile vile, lakini madhabahu hii mnavyoniona hapa, nadhani Wanyaturu wenzangu kama mko hapa, hakuna Mnyaturu mwenye mbavu ya hivi. Wengi wao ni wembamba wembamba, wanajijua. Lakini hizi mbavu zimerudi hapa.
Subiri, subiri. Wewe ni Mnyaturu.
Mimi ni Mnyaturu.
Unawaambie wako Singida wanasikia.
Anyampao Singida mbaru ini mwikenge hapa. Yadulo madhabahu wa Mwamposa.
Pigia Yesu makofi. Aha.